Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahbabi fillah, tumeweza kuingia mwaka mpya, mwaka 1443, na kalenda ya Kiislamu huanza na mwezi huu wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram iko na fadla mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, kama vile tunavyoitukuza miezi mingine tukufu kama vile Ramadhan, Dhulhijja. Pia mwezi wa Muharram ni mwezi ambao kwa Waislamu ni mwezi tunasema ni katika ashhurul hurum, miezi tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika kitabu chake kwamba mwezi huu wa Muharram ni mwezi watu watakana umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasiwe ni wenye kudhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake katika Suratul Tauba, Mwenyezi Mungu asema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Arba'atun hurum ni miezi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu asema as-sanatu 12 shahra, mwaka uko na miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna miezi minne ambazo ni miezi tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametaja pia katika aya katika Suratu Tauba. Ni miezi gani haya ambazo ni katika miezi tukufu? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun mutawaliyat, katika haya miezi minne tatu zimefuatana moja baada nyingine, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, hizi tatu zimefuatana. Wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi mwingine tukufu ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika miezi haya tukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ay katika miezi hizi minne tukufu msimuasi Mwenyezi Mungu. Haimaanishi ya kwamba tusifanye madhambi, turuhusiwa kufanya madhambi au makosa katika miezi mingine, la, lakini kinachokusudiwa miezi haya ni miezi tukufu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, na usimkosee Mwenyezi Mungu katika miezi haya, miongoni mwao ikiwa ni mwezi wa Al-Muharram. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha saum katika mwezi huu wa Muharram, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, saumu bora mtu anaweza kufunga baada ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imekuwa ni bora. Chanzo ni kwamba ni katika faraidh, yale ya faradhi ndo muhimu kabla ya nafila. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa mmoja wenu yataka kufunga na apate thawabu zaidi baada ya Ramadhani, hakuna mwezi bora mtu kufunga kama mwezi huu wa Al-Muharram. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram, saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu ambayo utakayefunga katika mwezi huu ambayo tuko ndani yake wa Muharram. Funga randomly, Jumatatu, Alhamisi, Jumanne, funga kadhaa siku katika mwezi huu wa Muharram. Ahbabi fillah, kando na mtu kufunga saumu za sunna katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram kama ni Jumatatu, Alhamisi, Ayamul Bidh, pia atakana Mslamu asikose kufunga siku ya 10 ya Ashura. Na siku hii ya 10 insha Allah itakuwa imeingia siku ya Alhamisi hii inayokuja. Next week itakuwa imeingia siku ya 10 ya Ashura. Hapa pana swali, mwenye kufunga kuna thawabu gani anapata siku ya Ashura mwenye kufunga? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith fi sahihi Muslim, hadith asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, Siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, mwenye kufunga mwezi siku ya Arafa ambayo tulifunga mwezi uliopita, ahtasibu ala Allah, natarajia kwamba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake atawasamehe watu madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unayokuja. Kisha akaendelea kusema Al-Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi, wasiyamu yaumi Ashura, na mwenye kufunga siku ya Ashura kutoka ashra 10, ahtasibu ala Allah, natarajia kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ayukaffira sanati allati qablah, kwamba itakuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Na mwanadamu anapofanya madhambi kuna njia mbili ya kufutia madhambi zake. Njia ya kwanza al-istighfar, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumrudia Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu na kumtubia, achukue ahadi kwamba hatarudia tena. Na pia njia nyingine ambayo Mwenyezi Mungu humsamehe mja wake ni mtu kufanya amali nzuri. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, kwa hakika yale ambayo mmoja wenu anayafanya katika khairi inakuwa sababu ya kusamehewa madhambi zake. Sisi kuja kuswali salati dhuhuri hivi leo hatupati thawabu ya salati dhuhuri peke yake. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake anatufutia madhambi ambayo tuliyofanya baina salati alfajr na salati dhuhur, hasatan ikiwa ni as-saghair. Ahbabi fillah, huenda mmoja akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini alituambia tufunge siku ya Ashura? Tukifunga Arafa ni kwa sababu ni katika siku tukufu, ni katika Ashra Dhulhijja. Ama Ashura kuna siri gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra, alipohamia akatoka mji mtukufu wa Makka akaja Madina, alikutana na Mayahudi walikuwa wakiishi katika mji huo, na Mayahudi walikuwa wamekusanyika pale kwa sababu katika vitabu vao vitukufu wameona kwamba katika Taurat atatokezea mtume ambaye ataibuka kutoka mji iliyokuwa na sifa mbili, mji ambaye iko na majabali na iko na shamba ya miti ya mitende. Sasa wakazunguka katika nchi za Kiarabu, wakaona miji miwili ilikuwa na hizi sifa, wakapiga kambi Yathrib ambayo ilikuwa Madina wakati huo, na pia wakapiga kambi Khaybar. Na Madina kabila tatu za Kiyahudi walikuwa wakiishi pale, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra alipata fursa kukutana na hawa Mayahudi walipokuwa wakiishi Madina. Aliwaona ya kwamba wakifunga siku ya 10 ya Ashura, siku ya 10 ya Ashura, siku ya 10 ya Muharram. Ibn Abbas radhiyallahu anhu atueleza kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia mji wa Madina. Faraa al-yahud tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Na hawa Mayahudi ni tofauti na wale ambao Mtume alikuwa nao Makka, kwa sababu walikuwa Makka walikuwa ubadu sanam, kufaru Quraish, lakini Mayahudi na Manasara ahlul kitab. Sasa akajua hawa wanafunga labda kuna kitu, akawauliza faqala ma hadha, hili mnalolifanya ni nini? Qalu hadha yawmun salih, hii ni siku njema, siku tukufu. Hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwaokoa Banu Israil kutokana na adui yao, naye si mwingine ni Firaun. Fasamahu Musa, Nabillahi Musa akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu wake Banu Israil waliokolewa kutokana na Mayahudi. Akawa Nabillahi Musa ni mwenye kufunga siku hiyo. Ikawa ni sunna Banu Israil walipomwona mtume wao Musa akifunga, na wao pia wakaendelea kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimnusuru Nabillahi Musa kutokana na Firaun.
Akawaambia Mayahudi, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi ni karibu zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Ni mtume mwenzangu, ni mtu wa tauhid, ni mtu ambaye ulul azmi, ni katika top 5 prophets, tuko pamoja. Kwa hivyo hakuna mtu yuko karibu na Musa kama mimi. Fasamahu, mtume akafunga siku hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ni siku ambayo Nabillahi Musa alipata nusra. Hakufunga peke yake, wa amara bisiyamihi, akaamrisha ummatu Muhammad na wao pia wafunge. Na sisi tunapofunga zawadi tunapata ni kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Nabillahi Musa na aliwanusuru Bani Israil kutokana na adui yao Firaun. Ahbabi fillah, ikiwa tumejua ya kwamba siku ya Ashura ni siku ya Alhamisi inayokuja next Thursday, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kufa akaona yuwafunga siku moja na Mayahudi. Hakutaka kufanana na Mayahudi, akasema next year insha Allah mimi nitafunga siku ya 9 na ya 10 so that niwe different na wao. Nitafunga siku ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, nitafunga siku ambayo Mwenyezi Mungu alimnusuru Nabillahi Musa, lakini sitaki ibada yangu ifanane na Mayahudi. Kwa hivyo nitaongeza siku moja kabla Tasua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema next year nitafunga 9 na 10. Mwenyezi Mungu hakumjalia mtume wetu kuishi. The following year hakufika Mtume sallallahu alayhi wasallam na mauti ilimfikia, lakini masahaba walisikia maneno ya mtume wakawa hawafungi tarehe 10 peke yake, wanafunga siku moja kabla. Kwa hivyo mtu akifunga mwanzo muhimu afunge siku ya 10 ambayo ni next Thursday, na akiweza kuongeza siku kabla afunge Wednesday na Thursday inayokuja hii insha Allah. Sijui itakuwa ni tarehe ngapi, wenye kupata mshahara watuambie. Next Thursday itakuwa ni tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 19 mwezi wa 8 August. Kwa hivyo itakuwa ni Ashura. Hiyo ndo mwenye kufunga Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atujalie. Na ikiwezekana afunge tarehe 18 pia Wednesday, itakuwa ameweza kufunga Tasua na Ashura. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kusimamisha ibada ya somo siku hiyo na tutakabalie. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomnusuru Nabillahi Musa na alivyonusuru Banu Israil kutokana na dhalim Firaun, Mwenyezi Mungu atunusuru sisi Waislamu popote tulipo. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu walioko Suria. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu walioko Palestine. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu walioko Rohingya. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu waliokuwa kila mahali wanapodhulumiwa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomwangamiza Firaun, Mwenyezi Mungu awaangamize hawa dhalimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.